Jimbo, viongozi wa matawi, assalamu alaikum. Kwanza na mimi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fadhila hii ya uzima tukakutana, lakini mimi zaidi nikapata fursa hii ya kuja Uzi, maana salamu zilikuwa nyingi, lakini na habari na taarifa na sifa na maelezo kuhusu Uzi nilikuwa nimeshajaza kitabu, na nikawa na hamu kwamba Mungu atuweke wazima, inshallah tuje tukutane, na namshukuru kwamba ametujalia uzima tumeweza kukutana. Kuna watu nikisikia majina lakini nilikuwa sijapata kuonana nao. Leo alhamdulillah nimepata kuonana nao, lakini kikubwa zaidi ni washukuru kwa mapokezi. Tokea asubuhi tulivyoingia, lakini nilipofanya vikao na wazee na alhamdulillah nilioneshwa ilikuwa ni mapenzi makubwa sana, na ushahidi nimechukua mjini nao mfukoni huko. Naam, kwa wanaojua maana basi wanajua kwamba kama ulifanyiwa hivyo basi hayo mapenzi makubwa sana. Nasikitika tu kwamba kuna wengine ambao walikuwa na hamu kubwa zaidi ya kufatana na mimi waje wanigotoe leo kwenu, lakini bahati mbaya kutokana na afya yao hawakuweza kufika. Lakini nimepewa salamu, na salamu ni deni. Kwa hivyo salamu zenu mzee wetu, kiongozi wetu Babu Duni, makamu mwenyekiti wetu, alikuwa na hamu kwamba hapa ukumbini aje anitoe yeye, lakini leo hali yake si nzuri. Kwa hivyo anaomba na yeye muone kwamba yupo uwanjani. Kwa hivyo la kwanza ni hilo, kwa kuwashukuru kwa dhati kabisa, kuwashukuru nyote, lakini kuwashukuru kwa namna ya kipekee wazee wetu wa Ng'ambwa, wazee wetu wa Uzini, wa Uzi. Nawashukuru. Na mimi niseme kwamba mapenzi haya nilioneshwa ni imani kubwa, na imani ni amana. Na mimi niwaahidi kwamba amana hii inshallah nitairejesha kwa juhudi zangu zote, kwa maarifa yangu yote nilionayo. Lakini la pili, niwape pongezi za dhati kabisa. Niwape pongezi kwamba Uzi imekuwa ni alama ya kile ambacho dhamira yetu inakiwakilisha kwa namna ya kipekee. Ndio maana hata sijafika, salamu nilizozipata zilitosha kuniambia ninakwenda pahala gani. Na nashukuru kwamba mmesimama mkawa mashahidi kwamba hayo ulioambiwa bwana ni kweli, hayakutiwa chumvi, hayakutiwa magadi, ni ya kweli kabisa kwamba watu wa Uzi pamoja na mapito tuliyopita makubwa ya shida ya dhiki, lakini bado wamesimama imara kwa hamasa na kwa imani ile ile ya safari tunayokwenda. Kwa hivyo nikisema safari iendelee, huwa nafurahi ninaposikia na nyinyi mnavyoitikia iendelee.
Kwa sababu hamuisemi kwa maneno tu, mnaisema kwa vitendo. Na mimi niwaombe sana kwamba tuliendeleze hilo. Na pongezi hizi ni kwa sababu kwanza ni hili tuliloliona hapa, tulilolionyesha tokea asubuhi leo, kwamba tumeshikamana, lakini tumeshikamana katika mazingira kwamba tumeondokewa na mzee wetu. Kwa hakika kuondokewa na mzee wetu almarhum Maalim Seif, katika hali ya kawaida ungetegemea kwamba leo tusingekuta watu namna hii, na mapito ambayo tumepita tusingekuta hamasa ya namna hii, lakini ni dalili kwamba tunafahamu dhamira yetu, na dhamira yetu ni ile ile kwamba sisi si ndege. Maana yake ndege ukimtengenezea labda tundu zuri tu utamweka, atashughulika kidogo, lakini baadaye atazoea. Lakini sisi binadamu, thamani ya binadamu na ubinadamu wenyewe ni uhuru, na ni uhuru katika maamuzi anayotaka kwamba navyotaka liwe hivi. Maana hata Mwenyezi Mungu binadamu kamwambia, mimi nimeshakuonesha njia, lakini uamuzi ni wa kwako. Ukifata hii utakwenda uzuri, ukifata hii utaharibikiwa. Lakini mwisho wa siku kamwachia uhuru katika kuamua. Sasa na sisi tunachosema ni kwamba Zanzibar ndio petu, ndio kwetu, ndio nchi yetu, hatuna kwengine. Naam, udogo wetu hilo ni shauri yetu, ndio majaliwa yetu. Uchache wetu ndio majaliwa yetu, ndio ilivyotokea. Lakini kama ni uchache, kama ni udogo, kuna wadogo kuliko sisi na udogo wao, lakini wameweza kuendelea kwa sababu wamekuwa huru kujiamulia wanataka kwenda pahala gani. Tuna nchi kama Seychelles, ni kisiwa kama sisi, lakini kidogo sana. Idadi yao ni chini ya 100,000, lakini ni nchi kamili, wanaendesha nchi yao, wanafanya siasa zao. Seychelles walikuwa na kiongozi wa upinzani, walikuwa na chama kinachotawala, wana upinzani, mpinzani kagombea mara sita, mara tano. 2020 sisi tulipofanya uchaguzi na wao walifanya uchaguzi. Huyo upinzani kagombea mara ya sita, kashinda, kaachiwa, anaendesha serikali. Alhamdulillah, amani, salama, hawakupigana, hawakuuana, hawakuumizana. Hivi sasa hivi tunavyozungumza serikali. Singapore, nchi tunayoitaja sana, ni nchi ndogo sana. Yaani Singapore yote nzima, Pemba ni kubwa. Na wasiwasi sijui Uzi kama si kubwa. Kwa sababu masafa yao yote ni square mita au mita, kilomita za mraba 700. Square kilomita 700. Pemba ni 988. Ukichanganya Pemba na Unguja ni 2600 na ushei.
Kwa hivyo ni zaidi ya mara tatu ya nchi ile, lakini leo wako mbali, wako dunia ya kwanza. Wako dunia ya kwanza. Wanaendesha nchi yao kwa uhuru, wanaendesha nchi yao kwa amani, na si kwamba wote ni wa kabila moja au wote ni wa dini moja. Kule Waislamu ni wachache. Waislamu ni wachache, nadhani 14%. Lakini hivi tunavyozungumza sasa hivi, rais wao ni Muislamu, tena mwanamke, Bi Halima binti Yakubu. Utafikiria anatokea Uzi. Lakini ndio kiongozi wa nchi kubwa kama Singapore. Nchi kubwa kwa maana ya maendeleo. Na ndio inawaambia kwamba ni nchi yenyewe ni ndogo, Pemba ni kubwa, Zanzibar ni kubwa mara tatu zaidi au zaidi ya mara tatu. Lakini wako mbali mbali kweli kweli, kwa sababu walipata kiongozi na wao walitoka kwenye misingi hii tuliotoka sisi. Waingereza waliingiza kwenye muungano, walipodai haki zao Wamalei wakawatoa kwenye muungano, wakaambia nendeni mkafe kijinchi nyinyi kidogo. Mwaka 65 kwa kauli moja bunge la Malaysia wakapiga kura kuitoa katika muungano. Kwa kiburi kabisa, mpaka alikuwa waziri wao mkuu akalia kwamba sisi hahe hohe tutakwenda kufanya nini? Lakini akawaambia kwamba tunacho cha kufanya na nchi hii tutakwenda mbele. Mwaka 96, mwaka 96, miaka 31 tu baada ya kutolewa katika muungano wa Malaysia, wakijulikana kwamba ni maskini, hawa watarudi, watakuja kuomba tena warudi katika muungano. Hawa waliowatoa Malaysia wakaenda kuwapigia magoti wawasaidie ili sarafu yao isianguke. Baada ya miaka 31, tena wameandika na kitabu hasa kuonesha jinsi gani walivyokwenda kuiomba Singapore iwasaidie sarafu yao isianguke mwaka 96. Sasa kwa kuyafahamu haya ndio maana sisi tunasema, na mimi nashukuru kwamba watu wa Uzi mnayajua haya kuliko watu wanaosema wako mjini, wamesoma, wana shahada, polo nzima ya shahada, lakini haya hawayafahamu. Nashukuru kwamba nyinyi ni walimu wazuri wa hili, kwamba thamani ya kwanza, jambo la kwanza, kama mnataka kupiga hatua kama nchi, ni lazima muwe na uhuru wa kufanya maamuzi. Na hilo ndio wazee wetu kina Mzee Juma hapa na wengine walilolisimamia na wanaendelea kulisimamia, na wazee wetu wengine wote. Na leo unapomuona kina Jussa hapa kapitia aliyoyapitia, lakini bado kachukua ahadi aliyoichukua hapo, ni kwa sababu ya kufahamu. Kwa hiyo la kwanza ni hilo, mimi nashukuru kwamba tuko pamoja. Lakini la pili ambalo limezungumzwa sana kwenye vikao nilivyozungumza na wazee wa pande zote mbili, nimezungumza na wazee wa Ng'ambwa, nimezungumza na wazee hapa Uzi, wote wanasema kwamba tumepita tulikopita, lakini nchi hii tunachotaka tupate mfumo, tupate katiba ambayo itatuendesha tuwe huru katika kufanya chaguzi, tuchague nani tunayemtaka. Hilo ni la lazima, Kwa sababu Mwenyezi Mungu katuumba, katupa na miongozo, katuletea walimu, katuletea vitabu, lakini anayajua yote ambayo tunayafanya, lakini bado kaika siku ya kiyama, siku ya hukumu. Unajiuliza, yote haya anayajua, bado tena anataka kwenda kutusikiliza? Sasa kiyama, siku ya hukumu, huendi kuhukumiwa ulikuwa na watoto wangapi? Wala ulikuwa na nyumba ngapi? Wala ulikuwa na gari ngapi? Unakwenda kuhukumiwa kwa kitu ambacho Mungu alikupa, ulikitumiaje? Si ndivyo jamani? Kuna mashehe wengi huko, kike kwa kiume, mtaniambia. Lakini hiyo ndio essence ya siku hiyo au ya utaratibu huo Mwenyezi Mungu alioweka. Kakupa akili, uliitumiaje? Kakupa ujana, uliutumiaje ujana wako? Kakupa mali, uliitumiaje? Si ndivyo jamani? Kwa sababu huo ndio msingi wa binadamu, kwamba unapopewa chochote kile ukumbuke kwamba uwajibike kwa kile ulichopewa. Sasa wewe umekwenda umetafuta waongoze wenzako kwenye jimbo, uwe mwakilishi, umetafuta uwe kiongozi wa juu, uwe rais, watu wakupe uwakilishi, halafu hutaki kuja kuwaeleza miaka 5 umefanya nini? Huo ni wizi, na huo ni wizi wa hali ya juu, ni ujambazi, kwamba umepewa dhamana tena umeiomba mwenyewe kwa gharama. Hivi uliiomba ili ufanye kitu gani? Kama uliiomba na ukakubali wenzako wakakupa, dhamana yoyote inakwenda na kuwajibika. Uje ujibu uliitumia vipi? Uliitumikia vipi? Umekuja kuomba urais kwa gharama, umekuja mpaka Uzi ukapiga na magoti, hutaki watu waje wakuulize kwamba uliutumikiaje, uliwatumikia vipi? Haiwezekani nchi kuendeshwa namna hiyo. Msingi wa uwajibikaji katika nchi, na ndio ambao ndio msingi wa maendeleo, kwa sababu huu ndio alioweka hata Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mfumo tuliowekea na sisi ni uchaguzi. Kwenye uchaguzi watu wanakupima kwa mambo mengi, maana ukishakupata nafasi unaweza ukaitumia vibaya ukajitajirisha. Unaweza kufikiria watu hawaoni, wanaona. Na watu wa nchi hii bwana, Mungu kawajalia hawana vishindo bwana. Watakuona, watafanya kama hawana habari. Utafanya mambo wewe utafikiria watu hawajui, lakini utashangaa mambo ya mjini yanazungumzwa Uzi, utafikiria walikuwepo. Sasa itafika siku wakwambie, bwana wewe tulisikia ulifanya hivi, ulichukua hapa, ulichukua hichi, ulimpa rafiki yako hichi, uliahidi hichi hukukifanya, ulitumia mapesa haya kwa njia hii. Si ndio? Ni nchi yao na pesa ni zao. Sasa waje uwaambie. Sasa kama unatengeneza mfumo huo, unatengeneza mfumo wa kwamba hutaki uje uwajibishwe, then wewe usije ukatudanganya kwamba unataka maendeleo. Na hilo ndio jambo ambalo tunalipigania, na hilo ndio jambo ambalo tunalisimamia siku zote, kwamba kama tunataka kwenda lazima tukubaliane kwenda kwa njia za kistaarabu. Tumewekeana sharia, sharia tuzifate. Mtu anataka kazi apewe kazi kwa mujibu wa uwezo wake, sio kwa chama chake, sio kwa suhuba yake, sio kwa nasabu yake. Na bila kusimamisha hivyo, Baadaye tunakuja tunasimama kiririni, unalaumu. Wote sio waliofanya, si wenzako. Sasa kama unataka yasitokee mengine, turekebishe, tuweke misingi ya kuendesha nchi kistaarabu. Tunafahamiana jamani? Hapa hatumbuguzi mtu, hapa hatumgombi mtu, wala hapa hatuna nia ya kumsema mtu. Tunasema mambo ya nchi yetu, na huu ndio wajibu wetu. Kama tunazungumza kutaka maendeleo, huwezi kupata maendeleo kama huna msingi wa uwajibikaji. Utasema pesa zisiibiwe. Zisiibiwe vipi? Na huyu ulomweka Sasa itakuwa hadithi ya Korosheni. Maana Korosheni alikuwa akiogopa mabata kweli kweli. Akiambiwa huko njia hiyo kuna mabata anakimbia na anaweza kaingia na homa. Lakini siku hiyo akakutwa bwana na kolo zima keshawachinja bwana 30. Anaenda kuwauza. Watu walipoambiwa Korosheni kaiba mabata wakasema hawa acheni mchezo huo. Korosheni anapoogopa mabata aende akawaibe. Si kweli. Mpaka alipokwenda kuoneshwa, mnamuona huyu. Sasa wengine mambo ya kikorosheni tusifanyane. Kama tunataka kwenda mbele tuweke misingi ya kuendesha nchi kistaarabu. Na ndio hili lilotokea Konde. Tukasema jamani, huko Korosheni kwa hapa hatutokubaliana nao. Kwa hivyo ndugu zangu, nasema tunapozungumza katiba mpya, sisi tunazungumza zaidi ya kwa sababu katiba ni maneno yamo ndani ya kitabu. Kama hujakifungua hakisemi, wala kufunguka hakifunguki. Lakini sisi tunataka maneno, tunataka mfumo ambao tutaweza kuusimamia, utazungumza wenyewe, hata wewe hujauzungumza. Na hilo nashukuru kwa kushirikiana na wenzangu hapa, mmenipa timu nzuri, tunalisimamia kwa nguvu yetu yote. Na mengine yote yanahusiana na, lakini ili kuyapata hayo ni lazima sisi wenyewe kwanza tukubaliane kusimama katika msingi wa umoja na mashirikiano. Katika msingi wa umoja na mashirikiano lazima tuwe na chombo madhubuti. Nimeambiwa kwenye vikao vya ndani huko kwamba kuna wengine wamevunjika moyo sana kutokana na hali, wanaona hakuna mabadiliko. Mwenye utezi hapa akasema vizuri kwamba mzoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi. Tusitegemee kwamba atabadilika kwa kumwachia. Ukimsusia nguruwe shamba ya mhogo. Naam. Sasa tunasema sio kubanana, tutachunana hapa hapa mpaka kieleweke. Maana kubanana mtu anaweza akastahimili, atasogea. Hilo lazima tulikumbuke kwamba tukivunjika moyo tutakuwa kibinadamu ipo, lakini uvunjike moyo kidogo kisha baadaye uamke useme lakini sintalala hapa hapa porini. Safari hii ngumu. Na jamani, safari ya kutafuta haki haijawahi kuwa nyepesi. Na ingekuwa nyepesi basi ingekuwa nyepesi safari za mitume wa Mwenyezi Mungu.
Maana kawateua mwenyewe, kawapa kazi yeye mwenyewe, lakini ndio ambao wamepitia mitihani mikubwa. Kwa hivyo na hilo mimi naomba kwa wale wenzetu ambao wamevunjika moyo, wale wenzetu ambao wameona hili gumu, sasa ni bora watazame tu kwamba je, uko tayari ubaki kwenye shimo au upande ngazi ambayo ina miba ufike juu. Ukifika juu utauguza mguu, lakini hutofia kwenye shimo. Na hili mimi ndo nataka niseme, jamani, sisi hapa hatutafuti maslahi ya chama chetu wala ya wanachama wetu. Tunashukuru tu kwamba hawa wanachama wetu ni kama vile jeshi wanapokwenda vitani, hawapiganii kwa familia zao, wanapigania kwa familia zote za nchi. Na utawakuta vijana wadogo wanajua huku ama ni kwenda kuua au kuuliwa, lakini wanajitoa wanakwenda. Mtu mzima namkuta atajificha, lakini anayekwenda kule maskini mwingine hata kuoa hajaoa, lakini anakwenda kwenye vita. Na huyu ndio kweli anayefaa kuitwa mwanajeshi. Sasa na sisi tunashukuru kwamba wanachama wetu tujichukulie kama ndio wanajeshi, lakini hatupiganii familia zetu. Tunachokitafuta ni kwa manufaa ya kila mtu. Yule anayefikiria kwamba sasa hivi tunapigana naye, hatupigani naye, tunampigania, na tunampigania yeye na vizazi vinavyokuja. Nchi hii si ya kuwa masikini leo mtu wa Uzi, rasilimali zote hizi zilizozunguka, bahari wakfu, kuna kila kitu, kuna samaki mpaka wameshastaafu, wanakwenda kukamatwa siku wanaenda kuchukua pensheni, lakini wamekaa mpaka wamezeeka, hawakuguswa, kwa sababu hatuna uwezo, hatujawajengea watu uwezo wa kuweza kwenda kuwakamata. Wanatoka watu huko na mameli wanakuja kuvua, wanatupa pesa za leseni senti 2-3, na tunaona kama tumepata. Tuna barabara tunayozungumza Zanzibar nzima hii, barabara kama hizi labda ni kilomita 300 ambazo unao uwezo wa kuzijenga ndani ya miaka 5. Ndani ya miaka 5 na hakikishia kwamba uwezo wa kuzijenga upo, lakini leo ufikishe hata kilomita 30, mpaka ukizimaliza mwaka mwingine imeshabomoka, uje uanze tena. Sasa na uwezo wa kufanya mengi kama hayo upo, lakini kwa sababu kama hatujafika pahala tukatizama mbele tukaweka mbele maslahi ya nchi, haiwezekani. Kwa sababu kuna wengine wanasema tulieni tu, hebu kuweni na amani, sisi tuko tayari kuwasaidia. Yaani mtu una njaa, unaambiwa tukaa mkao wa kula tukuwekee ule, pia huwezi. Sasa huo wazimu ha? Inabidi hospitali hizi kidogo chekundu tuziongeze wagonjwa wengi. Na mifano tunayo. Wamarekani walikuja hapa wakatusaidia chini ya MCC, wakatujengea barabara, wakatujengea, wakatuvutia umeme kutoka bara, wakatuletea umeme. Leo tunao ni kwa msaada huo, tena si mkopo bwana, ni msaada. Tanzania nzima hiyo waliipa karibu milioni 742 dola, man sio shilingi. Wakasema tushamaliza mpango, tumeshamaliza awamu ya kwanza, awamu ya pili tutakuja kuwapa nyingi zaidi, ili Zanzibar mjenge bandari, mjenge na miundombinu mingine ya kuwasaidia.
Bandari za uvuvi 2015 kasimama bwana mmoja tu anasema uchaguzi huo na ufuta. Hana madaraka ya katiba, hana madaraka ya kisheria, na wanaosema wana nini, wana uchungu na maendeleo ya nchi hii wakaunga mkono. Kwa hivyo tumeyakosa yote yale, karibu dola zaidi ya dola milioni 120. Tumezikosa kwa sababu tu kuna mtu kaamua avunje sheria ya nchi, kwa sababu tu aendelee kuwa kiongozi, kwa sababu aendelee kuwa madarakani. Lakini unamuuliza sasa, wewe hukufanya haya, wewe umeyafanya? Hakufanyika. Wao wakasema ikiwa hata kutulia mkasaidiwa hamwezi, nyinyi binadamu si wa kusaidiwa, hebu. Na sasa wamerudi hivyo hivyo, wanasema sisi tuko tayari tuwasaidie, lakini tuone mmeweka misingi mizuri ya kuonesha kwamba mnataka kujenga nchi yenu. Sisi sharti letu ni hilo tu, hatutaki mtupe nusu shilingi, hatutaki tuweke, hatutaki sharti lolote. Sharti letu, ekeni misingi mizuri ya kuendesha nchi yenu. Sasa sisi hatuwezi kukubali kushindwa kwa hilo, na ndio maana, ndio sababu ya msingi. Pamoja na yote hayo, kwa sababu hamu yetu ni nchi, tukasema turudi. Na wanaotaka kusaidia wanasema tumekuja kuwasaidia, kuonesha kwamba tuko tayari kuwasaidia, kwa sababu sasa mna serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo tunachojaribu kukifanya ni kuhakikisha kwamba tunajenga kweli misingi ya serikali ya umoja wa kitaifa, ili kwanza tuweke misingi mizuri ya kuendesha nchi, lakini na waliokuwa na imani na sisi, kushirikiana na sisi, waweze kutusaidia ili tuweze kukimbia kwa haraka. Kwa hivyo katika hili mimi naomba tu amiane kwamba hatukuingia kutafuta cheo, hatukuingia kutafuta madaraka, tumeingia kwa sababu ni kwa maslahi ya nchi yetu, kwa sisi tunavyoyaona. Na katika hili tuko tayari kwa nini yote kusimamia. Lakini unapofikishwa pahala ukasema kwamba mwenzako kumbe yeye kaona tu ni mtaji, lakini hana nia ya dhati, tutaambia na ukweli, bwana, huna nia ya dhati, na hatuwezi kwenda namna hii. Katika jambo la nchi lazima mfike pahala mwambiane kweli. Na hili labda nimalizie, maana tuna mengi ya kuzungumza, lakini leo tunaambiwa ndio nimekuja kugotolewa kwenu. Na kikwetu sisi ukigotolewa tunaambiwa ni sawa sana na harusi. Na harusi hii la kusema sana, seme kidogo tu, mpaka kuna kitu kule kwetu tunaita mpaka uitwe maguu mapya. Yaani ukishakumaliza zile fungate utaitwa nyumbani waambiwe sasa kama unataka kupiga upato piga, kama unataka kutasalika hayo tena ni baada ya hapo. Sasa na mimi nikishakuja maguu mapya, basi inshallah tutazungumza mengi zaidi. Niseme hata tuliyozungumza mengi nilishaambiwa na wazee, changamoto zetu za Uzi wao tumejaribu kuwapa majibu. Kwa hivyo na hapa naomba niseme tu moja la jumla kwamba kwa upande wa barabara inafahamika, na najua mliwahi kupata ahadi hapa lakini nashukuru kwa baada nyinyi hamkunyamaza kimya. Ile kusema kwenu pia imesaidia. Kama jamani, siku hizi kuna raha, unaweza kulisema jambo Uzi likaenea dunia nzima, akakwambia mtu aliyoko Marekani kama watu wa Uzi wamesema hivi. Kwa hivyo kutokana na yale pia nayo niwaahidi kwamba serikali inao mpango na imefanya maamuzi Na pengine na viongozi, pengine rais, Mheshimiwa Rais atakapokuja anaweza hili pia akawaambia rasmi kwamba imefanya maamuzi wa kuijenga barabara ya Uzi tena ndani ya kipindi kifupi, siwaambii mwaka mmoja, kwa sababu si ya Uzi peke yake. Lakini kikwazo lilikuwa ni daraja. Daraja ametoka maelekezo ya kwamba uliangalia ile ilipokuja mwanzo lilikuwa kwa bei kubwa sana ya kutisha, lakini ametoka maelekezo wataalamu waje waliangalie namna gani litaweza kujengwa kwa njia kwa namna ambayo itakuwa ni rahisi, lakini bado litaweza kutumika. Kwa hivyo kazi hiyo wamepewa, na pengine si muda mrefu mtawaona watakuja kufanya tathmini. Haya mazingira ni ya kwangu kweli, lakini tunashirikiana na wenzetu wa uchumi wa buluu. Kwa hivyo inshallah tutaitana, tutakuja kuyajadili. Nimewaambia wazee kwamba katika hili wana haki ya kutuuliza kila mara, kwa sababu tuna mchango wetu, tutashirikiana na wenzetu tuone tutafika pahala gani. Na hili la mradi wa Menai tunaifahamu ndio linaingia katika hayo, linaingia katika upande wa mazingira, lakini linaingia pia katika uchumi wa buluu. Kwa hivyo inshallah tutashirikiana na wenzetu katika hili, katika kulisimamia. Na moja nimalizie kusema hili la deni la mawakala. Mimi niseme kwa nafasi maalum ya Uzi, basi tutashirikiana na viongozi wa chama, viongozi wa jimbo la Tunguu, lakini niwaahidi kwamba inshallah kama kiwango ni hichi kilichotajwa hapa, 1,800,000, inshallah zitalipwa. Mimi nachukua ahadi. Mwisho naomba nimalizie niseme kwamba bahati mbaya leo muda umeshatupita sana, lakini niwaombe kwamba tuna kazi kubwa ya kuimarisha chama. Angalau kwanza turudi pale tulipokuwa, kwa sababu safari inataka chombo madhubuti, na chombo madhubuti ni chama, na chama ni wanachama, lakini na chama pia ni ada zake, yani ni kukiendesha vikao, chaguzi. Lakini katika kuyafanya hayo tuyafanye kwa mujibu wa misingi tuliojiwekea ya kwamba tunataka viongozi waadilifu, tunataka viongozi wawajibikaji, ili tupate kuwasema wengine. Kama hiyo ndio imani yetu, kama hiyo ndio shahada yetu, basi tujitahidi katika chama chetu tujenge misingi hiyo ya uongozi, ili tuwe na kifua cha kuwasema wengine. Mimi naomba sana katika hili tujitahidi. Nimeambiwa kuna changamoto za matawi, lakini haya tulisema tutakaa na viongozi wa chama tuone namna gani tutaweza kushirikiana katika kuyaimarisha. Lakini na jingine la mwisho katika hili hili la uongozi, mimi naomba niliseme sana hili. Jamani, tumeondokewa na Maalim. Maalim alikuwa kila kitu, niseme. Moja, alikuwa ndio jaji wetu. Tukisha kugombana, tukisha kunini, tunarudi kwake. Leo hayupo Maalim na wala hatotokea tena. Mungu kishachukua amana yake, iliyobakia ni sisi tutunze miko na maadili ya uongozi. Sifa ya binadamu ni kwamba na viumbe vingine tofauti yake. Viumbe vingine wakiondoka mchunga wao basi wanatawanyika, lakini binadamu ndio wanakuja pamoja zaidi. Wanajua hapa tumeondokewa, ni lazima sasa sote tuwe wachunga, vinginevyo Wako mwewe, wako vipanga, watataka kuja kuchukua vifaranga kimoja kimoja, na akisha kuchukuliwa vifaranga basi na yule koo naye hubabaika, mwisho akachukuliwa na yeye mwenyewe. Kwa hivyo inshallah, mimi nasema katika hili tulitunze sana. Uongozi ni jambo kubwa sana, ni subra, lakini uongozi ni kuona jambo limeharibika usimseme mwenzako. Uongozi ni kwamba jambo limeharibika mwite. Sasa ikiwa watu wazima pengine hamna utaratibu wa kumrekebisha mwenzenu mmoja, sasa patakuwa na uongozi utakuwa uko wapi? Kwa hiyo mimi naomba sana tujitahidi kujenga na kusimama katika misingi ya uongozi, na hilo ndio litakalotufanya tuweze kufanikiwa. Jamani, leo siku imekuwa ndefu sana, tuna mengi ya kuzungumza na ana raha kuyazungumza, lakini niseme kwamba mimi leo mwenzenu ni harusi. Kwa hivyo haya niliyosema nadhani nimesema mengi. Inshallah tukijaliwa tutakuja, tutazungumza, tutaelezana, tutasikilizana, na yale ambayo tumeyachukua niwaahidi inshallah tutayasimamia. Niwashukuru tena sana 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 kwa imani ambayo mmenionyesha, sitoisahau, na hii imekuwa kama ndio mafuta yangu ya kuweza kuniongeza nguvu katika safari hii. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza. ACT Wazalendo, asanteni sana.